E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, nadhani bango naliona lile pale linajieleza Mr House Building Solution, na hapo ndio ofisini kwetu, na sasa hivi tupo kwenye hatua ya kwenda kumkabidhi mteja wetu milango yake. Hii ni milango ambayo inaenda kule msitu wa Mabwepande kule kwenye zile nyumba za kwenye ile nyumba ya Mabwepande ambayo ni nyumba ambayo tunaendelea nayo kwa sasa hivi ambayo tushaipaua, lakini pia tunafanya plumbing kwa maana mfumo wa maji, lakini pia tunafanya installation ya umeme. Kwa sasa hivi tunaenda kufanya installation ya milango wa mbele na wa nyuma. Huu ni mlango wa mbele na ndio maana unaona iko double, na huu hapa ni mlango wa nyuma ambao unaona upo single, ni mlango wa barazani. Na ukitizama hii ni chuma kabisa, ni chuma pure kabisa. Ni chuma kabisa yani. Ni chuma, hili ni bati la chuma ambalo pia halishiki kutu, lakini hii frame yake ni chuma kabisa. Lakini pia ukiitizama ina kitasa kizuri sana cha paka, ni kitasa original. Hii ni paka original kabisa. Kwa wadau ambao wanafuatilia masuala ya vitasa ndio watakuwa wanaelewa. Ukiona kitasa kimeandikwa paka, basi ujue ni kitasa fulani ambacho strong sana. Lakini kitasa chake pia unaona ni kikubwa, na hiki mlango wa barazani ni kidogo, kwa maana huu ni mlango wa uani, kinakuwa kidogo kama hivi, na huu mlango wa mbele unakuwa ni kitasa chake kikubwa kama hivi. Lakini pia una decoration ya ua zuri. Nadhani ukitizama unaona decoration ya ua zuri. Na uzuri wa hii milango una ventilation ya kutosha. Juu hapo kunakuwa kuna ventilation ambayo unaweza ukaweka glass hapo, unaweza ukafanya chochote, unaweza ukaweka decoration nzuri sana ya kioo. Lakini advantage ya hii milango ni kwamba ukiweka unakuwa hauna sababu ya kuweka tena mlango wa mbao. Yaani yenyewe ukiweka umeweka, hauhitaji mlango wa mbao wala geti. Kwa hiyo ukiweka inakuwa na decoration, lakini pia ukikalculate kwa mahesabu ya mlango wa mbao, alafu ukapiga mahesabu ya mlango wa grili, alafu ukaweka huu hapa peke yake, unakuwa unaokoa hela nyingi sana. Kwa sababu huu mlango kwetu sisi, huu single unaupata kwa shilingi 600,000. Alafu huu double unaupata kwa shilingi 600,000. Alafu huu single unaupata kwa shilingi 550,000 tu. Na hiyo bei ni kwamba bado hatujafanya installation. Yaani bado inakuwa installation yake bado unakuwa tu umepata milango. Kwa hiyo kwenda kufitisha mlango mmoja ni shilingi 30,000. Kwa hiyo unajumlisha 60,000 na usafiri inakuwa ni juu yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mdau wangu, unakuwa umeokoa hela nyingi. Ukiweka mlango ambao manake ni gharama zaidi. Mlango ambao mzuri unaweza ukaweka mpaka kwa 700,000, 600,000. Kwa hiyo ile hela ya mlango ambao pekee kabla hujaweka geti ndio thamani ya mlango huu. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo ujenzi tunausimplify na kusema ujenzi nafuu, ujenzi wa gharama nafuu ndio huo. Unapata kitu kizuri, unapata kitu quality, unapata kitu ambacho kina decoration nzuri kwa bei nafuu. Naitwa Mr House Decoration. Nikuombe mdau wangu, kama bado huja subscribe, fanya subscribe. Kitu kingine ambacho ningependa nikupe ambacho hujakiona kwenye huu mlango, una stopper ya juu. Una stopper, ile ni stopper ambayo unafunga kwa juu, na huku nako kuna stopper na chini nako kuna stopper. Kwa hiyo ni mlango fulani kwa security I say. Siongei mengi. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe. Hapa tuko ofisini kwetu, tuna material ambayo tunamkusanyia. Kuna site ambayo ipo Bagamoyo. Hii ni site ambayo kidogo tulistop, lakini kwa sasa hivi tunaendelea nayo. Kwa hiyo tunapeleka Mirunda pia. Tukishapeleka hii Mabwepande, tunaenda kupeleka hii Mirunda, tunaenda kupeleka Marine Board kwa ajili ya kuenda kujenga concrete gata kwenye site ile ya Bagamoyo, kwa sababu ni nyumba ya hidden. Kwa hiyo tuna site mbili leo hapa ambazo tunaenda kufanya installation ya milango, lakini pia tunaenda kufanya installation ya concrete gutter. Na hapa ndipo ofisini kwetu, unaweza ukaja kubandika vitu kidogo kidogo kwa Mr House. Hii ndio ngome yake sasa. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.